So leadership
Kwa hiyo uongozi
coming from God,
inakuja kutoka kwa Mungu.
You must endeavor to equip yourself.
Lazima ujitoe kujiimarisha mwenyewe.
I said yesterday, the people you admire today
Nilisema jana, watu nao watamani leo na unafikiri kwamba wanang'aa sana, wamechukua muda ili kutenda kazi katika maisha yao wenyewe.
and you think they are shining, they have taken time to work on themselves. Nothing comes on a silver platter.
Hakuna chochote kinachokuja tu katika nani sahani ya dhahabu.
A father who leaves an inheritance,
Baba au mzazi anayeacha urithi
he has worked for it.
anakuwa amefanyia kazi huo urithi,
But he will give inheritance
lakini atatoa huo urithi
not to lazy sons.
kwa wana wale wavivu.
He will not give to lazy sons.
Hata wapa urithi hao wana wavivu,
Because lazy sons
kwa sababu wana wavivu watatumia vibaya urithi.
will mishandle the inheritance. Galatians chapter 4
Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa kwanza.
and verses 1. The Bible says, as long as a heir
Biblia inasema kwa kadiri mrithi bado ni mtoto, yeye hajakomaa,
is still young, is immature, everything that is supposed to be his
kila kitu ambacho kinapaswa kuwa chake inakuwa chini ya msimamizi au wakili msimamizi, ili kwamba kwa hiyo huwezi kupokea hadi pate ujenge uwezo.
shall be put under tutors or guardians. So you can never receive until you build ability. Glory to Jesus.
Tukufu na Yesu.
I know we know about Nakumatt.
Ninajua mnasikia au kuelewa habari za Nakumatt.
Because Nakumatt is a supermarket that grew.
Nakumatt ni supermarket au duka au nani,
Duka la jumla.
Duka la jumla ambalo limekuwa sana, limekuwa sana.
Began in Kenya,
Ilianza Kenya, ikaja Tanzania, Ikaenda Rwanda.
it went up to Rwanda. But let me tell you,
Lakini ngoja nikwambie,
when immature heirs came into it,
wakati warithi watoto walipoingilia katika Nakumatt, Imeanguka na kuharibika, Haipo tena.
it collapsed. It is not there. No one ever believed that Nakumatt will ever.
Hakuna aliyeamini kwamba Nakumatt inaweza kufilisika.
Same to Tuskys.
Jinsi ambavyo Tuskys,
When immature sons took over,
wakati watoto wana warithi watoto walipochukua nafasi,
it has also collapsed.
Imefilisika.
The things, the people you admire today,
Watu wale ambao unawatamani leo, unapaswa kuelewa jambo moja, Walifanya kazi katika maisha yao.
you need to understand they have worked on themselves. Before you ask anything from the Lord,
Kabla haujaomba chochote kutoka kwa Bwana,
examine the level of your stewardship
jiulize kiwango cha uwakili wako
before you ask anything.
Kabla hujaomba chochote,
Because God does not give anything to children.